Off. Irungu, toa kiherehere hapa hivi. That is the impeached for you. That is he is.
Ol Kalou hatufiki na Gachagua, ukishindwa na serikali usikanyage Nairobi. Asante.
I would say that I'm surprised at what Rigathi Gachagua has said, but I am not. And I say this as someone who has been in the opposition even before Rigathi Gachagua was impeached. I never supported him and Ruto when they were getting elected. But even when he was being impeached, because I'm a rational democratic person, I knew that system and process was flawed, and we actually spoke about against it, and we stood by him and with him. And many a times he has said things, and we have called, personally, I call him out when he says things that don't make sense, like this one he has done today. Our leader in Linda Mwananchi is Edwin Watenya Sifuna, aka Omwami, who has, by the way, publicly said that he's not going to be the reason, him and Linda Mwananchi are not going to be the reasons that come in between to agawanye kura. Not that we cannot win against Ruto, we can, but a united opposition would be the strongest bet to do this. And it's important that these things are happening now so that we start having very candid conversations as the different factions of the opposition. So when Rigathi Gachagua, you go to a presser and you address us, well, addressing Irungu Kang'ata for whatever reasons you have issues with Mount Kenya leaders that are joining Linda Mwananchi, because clearly from your statement, it's like you're saying kama mtu akuje DCP utadeal na yeye. We have every right to enter every region of this country, and we absolutely have no responsibility to inform anyone or go through anyone. I know the Kiambu rally, ile ili happen in Thika and Githurai, shook you because the people of Mount Kenya are actually hungry for Edwin Wakenya Sifuna. It is because we have a clear agenda for Kenyans. It's because the kind of leaders we work with and by are leaders of integrity and leaders that have performed and leaders that continue to prove themselves. In the season of adversity, they have stood with the people of this country. There's no doubt about that. Linda Mwananchi is actually the movement to watch out for, and it's the movement that Kenyans want and resonate with because Kenyans want a completely total overhaul. And that includes some of the people in the opposition, including you yourself, Rigathi Gachagua. People have issues with you. Very many times they have voiced this out. So when you go to a presser and you talk to us as if you do not have the phone number of Edwin Wakenya Sifuna, you can call him as if you don't have the phone number of Irungu Kang'ata. Unaanza kutoa press statement hapa ukituambia ati tuache kihe. Let me tell you, sir, if we are not on the table, we are going to break the damn table. Because what you won't do is talk to the young people of this country in that condescending voice and tone, as if we do not belong or we do not have the right to participate in the electoral process of this country. One term, Ruto must go. Kama sisi wote ni one term, unatuongelesha hivyo vibaya je? Ama wewe si one term? Baadhi kama unataka kusaidia Kasongo utuambie tuache kupita pita makona nyingi hapa. Ah, mimi nimejam. Kona ngori.
Na mtu akishasema usikanyage kwa mlango yake, tumemwachia. Na mimi najua saa hii tena Ruto amepeleka bilioni 20 huko, kila nyumba ni milioni 10,000 10,000. Gachagua, ukishindwa Ol Kalou, usikuje kutupigia kelele tena hapa Nairobi. Uende nyumbani na uende ukiendanga. Asante.
Haya, ya mwisho kabisa.
Yes.
Unaona kama candidate wa DCP
Yes.
ndo ataemerge mshindi ama wa UDA ndo ata
Ndugu yangu, Wakenya wako njaa. Saa hii hata wewe saa hii ukipanga laini na mtu akufinyie 10,000 piga kura, unapiga wapi? Si unapigia serikali. Watu wa Ol Kalou wamechoka na kelele ya huyu Gachagua. Unanielewa? Ol Kalou mimi najua kura wanaweza shinda, lakini serikali iko na pesa na hapa by election ni huko peke yake. Saa hii Ruto ameweka ma CS wote wa Kikuyu wako huko. Gachagua hakuna mahali unaenda. Wewe ngoja ile kubwa. Asante.
Sawa, asante sana Yesu lawyer.
Yes. Na wewe unasema two term ama one term?
Ah, mimi yangu ni one term siku zote.
Ukisema two term ni mbio saa hii. Asante.
Haya, pole basi.
Mimi by the way msiniite sadist because when we say that we can go at this thing, we build our house, we build our strongholds, we build our tuliongea tukaambiwa nini? Oh, we cannot go at this thing without Rigathi Gachagua. Kwanza tulikuwa tunaambiwa we cannot enter Mount Kenya without Rigathi Gachagua's permission. We have to talk. Si amewakata, si amewakata, si amewambia mko na kiherehere. Sasa ni nani ameaibika? You could have saved yourselves this shame online.
When you galvanized online battalions to call us moles, the same online battalions are the ones you have galvanized to go back and say that hata hatuhitaji hiyo Riggy G, we can go at this thing on our own. Sifuna must be respected. We've been telling you to earn your respect pole pole until you become, yani you cannot be ignored. Lakini hamusikii, hamusikii. Nyinyi ndio mnajua sana. Sasa ona, sasa ona aibu, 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 aibu. The word of the day was kierere. Lakini hapa kidogo lesson ni usijifanye wewe ndio unajua kuliko watu wengine, please, kwa sababu at the end of the day ni wewe tu utaenda uokote hiyo ufagia hapo. Mkikuyu anasemaga mũndũ ndamĩaga harĩa akomaga, tondũ wamĩa hau nĩ ũgũthiĩ ũhate nĩgetha ũkome. Rĩu nĩ kũhata tondũ twĩ shame, shame, shame. Tuonetio shame nĩ Rigathi agĩtwĩra twĩna kĩerere. Sasa ona, ona. Anyway, yote tisa kumi ni one term at the end of the day. Ni one term. DJ play All My Enemies Are Suffering. Ha.
Venye Riggy G ameingililia Kang'ata na akamwambia usilete kiherehere Ol Kalou na hiyo Linda Mwananchi. Kila mtu ameingilia Riggy G, kila mtu ametusi Riggy G, lakini tunafaa tujiulize kwa nini Riggy G amesema hivyo. Hajataja Sifuna, hajataja Babu Owino, hajataja Osotsi, hajataja Natembeya, lakini amemulika Kang'ata. Kwa nini? Jiulize hii swali, kwa nini? Jiulize swali, kwa nini? Kwa nini yeye ametaja tu Kang'ata? Kwa nini? Wewe unataka kuniambia Riggy G ni mjinga? Kulingana venye unajua Riggy G, wewe unataka kuniambia Riggy G ni mjinga? Kitu ya kwanza, Linda Mwananchi hawana candidate yeyote anasimama Ol Kalou MP. Tusikimbilie kutusi Riggy G, tusikimbilie kuingilia Riggy G ati amefanya makosa, lakini kuna kadi yenye anaona imefishwa pahali na Riggy G hajawahi kosea. Riggy G hajawahi kosea. Akikumulika tu hivi kuna kitu cha tokelezea. Lakini kwa nini waende saa hii? Saizi unaona Ethekon amesema anaweza extend hiyo election kwa sababu ya bribery yenye imeonekana live and direct na media pia zimeripoti. Wewe hebu fikiria kwa nini, hebu fikiria tu kwa undani, kwa nini Riggy G amesema hivyo? Na hakuna mtu mwenye amewahi mulika, hakuna hata mmoja mtu amewahi mulikwa na Riggy G akakosa scandals. Fikiria kabla utusi Riggy G, kwanza fikiria.
Caleb Amisi has been championing for youth leadership in this country. Ye hakuna kitu ingine yenye anataka. He wants a new Kenya. Juzi tu ndo amekuwa akiitwa mole. Ametukanwa left, right and center. In fact, we owe that man an apology. Look at what he said coming to pass. Hatusemi Rigathi hamfai kuungana na yeye, but can you investigate? Because we want a leader that looks like the movement that is going to transform this country. That's all we are saying. Na hata kama tunataka kuconsolidate kura zote za United Opposition, how do you go to somebody who is showing you the back all the time? Ukituambia tusikuje Ol Kalou, like for example, PM Party has a candidate that Linda Mwananchi can actually go to Ol Kalou and campaign for. So, by them coming to Ol Kalou does not necessarily mean that they're coming to campaign for the DCP candidate. And you do not hold any ground regarding Rigathi Gachagua. You need to be offering wisdom to these young men and women who are championing for the new Kenya that we want. But clearly umejitokeza. Wewe sasa ndio kugonganisha watoto, we ni yule mzee mwenye watoto wakitaka kwenda hii direction, we unawapull hivi. Caleb Amisi alikuwa ameona mbali sana, mbali sana. And him having consolidated that team Linda Mwananchi today is a true indication that he has the best interest of this movement at heart. Akisema msijoin na akina Rigathi, hakukuwa na ubaya wowote. He was only there for your good.
And the sooner Sifuna realizes that this movement is timed, we are actually running out of time. Ni ajitokeze, a stand up for himself. Na hatuwezi kubali a deputize the KANU tyrants. Hiyo nayo hatutakubali. 'Cause what are we trying to transform kama we are still going with the people who are themselves the moles? 'Cause ukianza kusambaratisha united opposition saizi or the opposition in itself, what are you trying to tell us? What information are you communicating? Rigathi Gachagua, it was very embarrassing to watch you actually do that press statement because it was very uncalled for. It was very hawa ni watoto wako. Wewe ndio unafaa upeane direction, si wewe kusimama kwa television kukuja kupiga watoto. Linda Mwananchi will go to Ol Kalou PM party because sisi tuko na candidate Ol Kalou. We will be there and we will campaign just the same way you have the ground, you have the free will to campaign on ground, is the very same way Linda Mwananchi has the free will and has the democratic right to go to Ol Kalou.
Always having a point to prove. He wants to prove that single-handedly he was able in his head. He wants to prove ni ye aliweza Ruto. Yani Ol Kalou ni ye aliweza ye mwenyewe. That is him for you. Always wanting to prove a point. The level of bitterness in his heart is too much. Anyway, what makes you think wewe Sifuna na Irungu, wewe Sifuna after also participating in impeaching him, what makes you think that that guy has any good intention or wanting you even around him? That is a bitter soul, a very bitter soul. He will never forget that you participated in impeaching him. Wewe Sifuna. Eh? You impeached Gachagua. And now you think that he will want your presence around and you are the cause of why he is going through mental issues, emotional trauma. Oh, nini, nini. You think keep off. Toeni kierere hapa hivi, pelekeni kierere huko kwengine. I love that. I love it's boiling nicely. Alafu by the way, youth leader wa DCP kidogo kidogo shwa ameruka, tumemkuta kwa podium ya UDA huko hivyo akiwa anatoa ushuhuda zake. It's boiling nicely. I am loving this. What a time to be in politics. What a time.
Away from Ol Kalou.
We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without no
Gachagua amesema vizuri, msilete hiyo kiherehere yenyu hapo Ol Kalou. Ol Kalou is a nini affair, eh? Hii ni regional affair, hii ni siasa yetu kivyetu, eh? Hii ni local affair, my friend. Stay away na msilete hiyo kiherehere yenyu Irungu Kang'ata hapa Ol Kalou, eh? Sisi tukiwaambia hiyo Gachagua ni mkabila, mnatutusi. Oburu akisema hatufanyi kazi na Gachagua, mnatutusi. Wanga akisema hafanyi kazi na Gachagua, mnamtusi. Junet akisema hafanyi kazi na Gachagua, mnamtusi, eh? Gachagua yeye anafurahia tu Sifuna akiharibu ODM na Sifuna akienda stronghold za ODM. Lakini Sifuna akijaribu kuja sasa Mount Kenya, hiyo Linda Wananchi sasa wakikuja Mlima, eh? Wanaanza kujam, wanaanza kusema msikuje huku, msilete kiherehere huku. Inamaanisha kwamba hata anaogopa Sifuna apate fans wa Mlima ambayo watapigia Sifuna hata kama Gachagua hajawaambia. Anataka kila kura ya Mlima ikipigwa kwa Sifuna lazima ipitie kwa Gachagua, eh? Huyo ndio Gachagua. Huyo ni mkabila, huyo ni mtu ako na wivu, huyo mtu ako na kiburi. Hata ile formation ile mnataka kuform sijui ya kutoa Ruto, sioni mkifanya. Huyo jamaa hamwezi fanya kazi na yeye. Hamtafanya kazi na yeye. Na sasa hii hata nahurumia mtu mwenye nahurumia zaidi sana sasa ni Babu Owino. Babu Owino, wewe ndio ulikuwa unategemea hii coalition sana ndio ukuwe Nairobi governor. Hii coalition vile unaona wakiongea, vile washaanza kuongea kina Gachagua washaanza kuongea, mtaiform kweli? Na ni vizuri sana, hiyo ndio confusion ambayo tunataka, eh? Sisi tumewambia huyo jamaa achana nayo. Huyo jamaa hata Raila alisema no kitambo sana. Raila alishasema no. Nyinyi mkasema oh, nyinyi mko na spirit ya baba, mkasema nyinyi ndio mko na real ODM, mkasema spirit ya baba na real ODM, imewambia muende kwa Gachagua. Sasa ndio hiyo mwambia msilete hiyo kiherehere yenu huko, msipeleke kiherehere yenu Ol Kalou, mtajua Gachagua ni nani. Na bado ndiye anaanza, hiyo ni kionjo tu. Bas, napenda vile Gachagua ameambia Irungu Kang'ata na kina Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo na Linda Wananchi yote ya matakataka. Stay away.